Stage toka 1 kwenda 2 kwenda 3 kuna 4. Kuna vitu vitatu katika staging huwa tunaangalia.
Okay.
Number 1, hivi vitu vitatu. Number 1 ni ule uvimbe wenyewe ambao tunaita tumor, ambao ukiwa utaona mara nyingi imeandikwa T, inaelezewa kwa jinsi kwa letter T, tumor.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tunaangalia ukubwa wake. Unaona kuna cancers tofauti.
Mm.
Kuna zile cancer zinaangalia size yake, ikitoka labda imefika niko 2 cm, imeenda 4 cm, imekuwa 5 cm.
Mhm. Mm.
Hii ukubwa wa hii cancer, hii tumor yenyewe, huu uvimbe wenyewe unatusaidia, ni part ya kufanyia nini?
Mm. Mm.
Ya kufanyia staging.
Okay.
Moja. Mbili, tunaangalia tezi.
Mm.
Tezi ni zile tunaita lymph nodes. Kila mahali hizi tezi ziko zinaenda pamoja sambamba hivi na nini na mishipa ya damu vile inavyoenda.
Mm. Tezi labda zapatikana wapi kama hizi?
Zinapatikana haswa kama kuna wakati mtu akigonjeka tonsils unaona inafura hapa, hizi tezi ziko hapa kwa shingo nyingi ziko huku.
Ah, ah, okay. Mm. Kwenye
Wakati tukiwa wadogo mkatika umpata kidonda hapa, mbona mtoki?
na mtoki hapa, uchungu hapa eh.
Mbona mtoki? Ushaona uchungu? Ile ni reaction zile tezi zimefanya nini? Zime react na ile infection ambayo iko kwenye nini?
Okay.
Kwenye nini?
Mguu.
Kwenye mguu.
Mm.
Hizi tezi vile vile zina react kukiwa na kansa.
Okay.
Hii kansa inatoa chembe chembe ambazo zinatembea katika mishipa ya hizi tezi, inaenda mpaka pale hizi tezi ziko na ile tunaita regional, ziko kadhaa hivi zimenini, zimefundikana.
Mm. Mhm. Mm.
Kansa nayo inaenda ikifanya nini?
Iki, oh.
Ikideposit hapo hizo cells. So ile cells zikideposit pale, kuna reaction fulani hizi tezi zenyewe zafanya, maana hizi ni za immune system,
Ah, zinasaidia kupeana.
zinajaribu kuja kupigana nao. Amesema huyu hatakiwi awe hapa, mbona yuko hapa?
Mm. Okay.
Sasa wanaita cells, majeshi wakuja wapambane naye, ndio unaona inafura inafura, na ile cancer at the same time nayo inafanya nini?
Majeshi. Mm. Mm. Okay. Inaleta
Inajiengeza, wana njooni huku, mimi nakuwa attacked, njooni, kunakuwa vita, nani atashinda?
okay. Vita. Mm. Okay.
Nani atashinda?
Mm.
Unaona sasa hii cancer cells ni vitu unasema subhanallah, Allah, ziko kama na intelligence yake yenyewe ndani.
Okay.
Ikiona hapa mimi huyu amekuja ameni attack kwa hapa, anafunga hii njia hii, anatafuta njia nyingine ya kujinini.
Mm. Mm. Nyingine.
Ndio unaona mpaka sasa zimeweza kujificha na hii immune system kwa muda mrefu sana.
Mm.
Mpaka sasa kumepatikana matibabu tunaita immunotherapy ambayo amekuja kusaidia sana katika kupigana na huu ugonjwa.
Mm. Mm. Okay.
Alafu nyingine unaona inaitwa M.
Mhm.
M kwa ikimaanisha metastasis, ikimaanisha Kiswahili kuwa kusambaa, imeenda mahali kwengine, mahali pengine kwenye mwili.
Mm. Stage mahali pengine kwenye mwili imetoka hapa ikaenda. Mm.
Sasa kutumia hivi vipimo vitatu ndio staging tunakuja nao kutoka hapo.
Mhm. Oh.
Na kutumia hivi vipimo vitatu, kila aina ya kansa tofauti tofauti zinakuwa na staging yake tofauti ukitumia hivi hivi vipimo vitatu.
Okay. Okay.
Kuna ingine ikiwa tu ni ikiwa T, saa ingine unaangalia zile tezi pale za pimwa zaonekana hakuna hata moja ina saratani.
Mm. Mm.
So hii inaitwa bado ni stage 1.
Okay.
Kuna ingine ikiwa huu uvimbe ni mdogo haujafika let's say sentimita 4, uko chini ya sentimita 4, utaita stage 1.
Eh. Okay.
Kuna ingine uvimbe sasa umepita sentimita 4, sentimita 5, na bado lakini tezi zimepimwa tazi pia hakuna, unaona huu bado ugonjwa bado uko kwa stage 1.
Mm. Hakuna kitu. Mm. Stage 1. Okay.
Ikianza sasa kuja kwa tezi, unaona ikianza kuja kwa tezi, mara nyingi tezi zikipatikana huu ugonjwa umeingia stage 3.
Mm.
Unaona umuhimu wake ni nini? Inakwambia wewe how aggressive huu ugonjwa uko, how aggressive you should act to that disease.
Mm. This is okay.
Unaona? Ile M tuizungumzia kujua huu ugonjwa umeenda mahali kwengine ama haujaenda.
Uh-huh. Okay.
Ugonjwa ukienda tu mahali kwengine tayari imeingia stage 4.
4.